254.
Karibu. Well, you're welcome. Hakuna Matata.
Leo ni siku gani?
Siku ya Kiswahili duniani.
Ati siku gani hii?
Siku ya Kiswahili duniani.
Mwambie mtazamaji leo ni siku ya Kiswahili duniani.
Leo ni siku ya Kiswahili duniani.
Mwambie mtazamaji leo ni siku ya Kiswahili duniani.
Leo ni siku ya Kiswahili duniani.
Kiswahili
Kwa amani.
Kiswahili Ha?
Kwa amani. Mshikamano na utangamano.
Ha? Kiswahili.
Huku ulimwengu ukijiandaa kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani Jumapili hii, washikadau mbalimbali wametaka mataifa ya Afrika kuwa katika mstari wa kwanza kuhakikisha kuwa wanakumbatia lugha hii ambayo inazidi kukua siku hadi siku. Kiswahili ni lugha mojawapo wa lugha zinazozidi kukua kwa kasi, ikizingatiwa kuwa lugha hii ina wazungumzaji mataifa 14 ikiwemo Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Somalia, Sudani ya Kusini, Malawi, Zambia na zinginezo. Huku hayo yakijiri, mataifa husika yameomba kuchukua hatua ili kueneza na kuchukua lugha hiyo kama inavyolenga shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na sayansi, elimu na utamaduni UNESCO. Washikadau wa Kiswahili wakizungumza nasi kupitia njia ya simu, wakereketo hao wa lugha pendwa ambayo kwa sasa wamekita kambi jijini Mombasa, walirai serikali kuu kuboresha masuala yanayolenga kukuza Kiswahili ili mwisho wa siku Kiswahili kizidi kukua kwa mwamko mpya. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili ni kukuza wingu lugha katika ufanikishaji wa amani, mwingiliano mzuri kati ya jamii moja hadi jamii nyingine. Hata hivyo, iwapo sheria za nchi zitaandikwa kwa lugha ya Kiswahili, uwezo wa wananchi kuelewa sheria hizo utakuwa juu ikilinganishwa na hivi sasa ambapo sheria hizo zimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Katika kaunti ya Lamu, mwenyekiti wa baraza la wazee la Lamu Bwana Mohamed Sheikh Mbwana amesisitiza kuwa ipo haja ya serikali kuibukia na sheria itakayoshinikiza na kulazimisha wananchi wote nchini Kenya kuwasiliana kupitia lugha ya Kiswahili. Kilele cha siku ya maadhimisho ya Kiswahili duniani yatakolea siku ya Jumapili ambapo ni hapo kesho.
Kuelekea siku ya Kiswahili duniani yanazidi kushika kasi, na tunaona kwamba wahusika waliopewa dhamana ya kuhakikisha kwamba maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani yanakwenda kukamilika, tunaona jinsi gani wanavyochakarika, jinsi gani walivyojiandaa, jinsi gani walivyoweka maandalizi yao kabambe kuhakikisha kwamba siku hii inaadhimishwa katika hali ya utulivu na katika hali ya amani na katika hali ya furaha kwa pamoja. Nikianza kwamba maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani kwa mwaka huu 2024 ni mkusanyiko wa matukio ambayo yamepangiliwa vizuri kuanzia tukio la kwanza mpaka tukio la mwisho.